Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, ni nafasi iliyo nzuri tena tumefika asubuhi ya leo iliyo Jumapili, siku ya ibada takatifu ya Mungu, ambapo Mungu ametuwezesha mimi pamoja na wewe ili tukaweze kuchukua nafasi hii kumwabudu Mungu kupitia ibada takatifu hii. Kwa hivyo ni fursa iliyo nzuri ukajiandaa pia kujumuika pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo tunapoendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya upendo ulio mkuu ametuwezesha mimi na wewe ili tuwe hai. Ni jukumu lako wakati huu ukamwambie tu Mungu asante kwa ajili ya kupa hii nafasi siku nyingine njema, ya kwamba sio kawaida tunapoangalia kila upande kuna vilio, lakini wewe Mungu amekupea nafasi hii ili ukaweze kumtukuza, ukaweze kumwabudu. Kwa hivyo jiandae wakati huu tunapoenda kuanza ibada ya siku ya leo, ukajiandae ili tukaweze kuanza pamoja na wewe. Kwa hivyo nataka tukaanze kwa maombi na Mungu wetu atakuwa wa baraka kwetu. Wacha tukaweze kuomba. Baba yetu, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu uliye mkuu zaidi ya miungu yote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kutukuza, kukupa sifa, kwa sababu umetenda mambo makubwa katika maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya siku hii ya ibada takatifu, tunapokuja mbele zako kwa ajili ya ibada hii, Mfalme, tunaweka kila jambo mikononi mwako kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ukaende pamoja nasi Mfalme. Naomba kwa sababu ya yule ambaye ako tayari kusikia hili neno, kujumuika pamoja nasi katika ibada hii Mfalme, Acha Roho wako Mtakatifu akanene pamoja naye katika upendo, Mfalme. Utukuke na uinuliwe katika pendo la Yesu, naomba na hata kuamini. Kwa hivyo wapendwa, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa nafasi hii, ukiwa pale nyumbani, mahali popote ambapo huko unapoendelea kujiunga pamoja nasi katika ibada hii, ambapo wengi tunafanya ibada hii tukiwa pale nyumbani, na sisi wale ambao tumepata nafasi kusikia hili neno, ninakukaribisha tena katika ibada hii ya kwamba ukajiandae ili tukaweze kuendelea kwa pamoja, kwa ajili tumeona upendo wake Mwenyezi Mungu. Karibu mwezi mmoja umeisha tukiwa tunawaletea hii ibada katika online, na najua ya kwamba ukachukue nafasi hii tena kujumuika nasi katika Jumapili ya leo. Kwa hivyo chukua Biblia yako kama kawaida, kalamu na kitabu, ili ukanakili jambo moja ama mbili ambalo litakusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo pia Jumapili ya leo Mungu ametujalia kujumuika nasi pamoja na mchungaji wetu ili akaweze kunena pamoja nasi, na najua kwamba Mungu amemwandaa ili akalete neno hili, kwa sababu neno la Mungu ni mpya kila siku. Huenda ni neno umelisikia siku nyingine, lakini siku ya leo ni neno tofauti, ambapo Mungu amelileta kwa nafasi iliyo nzuri ili likakuinue, likakusamehe, na hili neno pia likakurekebishe mahali pamoja, ili tukaweze kuona ya kwamba hili neno pia linatupa tumaini. Kwa hivyo jiandae ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kunena pamoja nasi kwa ajili ya wakati huu. Kwa hivyo nitaomba kwa nafasi nikamkaribishe mchungaji wetu ambaye ni Senior Pastor Gideon Muyonga ili akaweze kunena pamoja nasi kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo kwa nafasi chache ambayo muda mchache tutakuwa naye, najua kwamba hili neno litakuwa la baraka kwako. Kwa hivyo karibu sana tunapomkaribisha ili akaweze kunena pamoja nasi. Karibu sana mchungaji.
Msikilizaji wangu popote ulipo, mara nyingine na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni wakati mwema ambao ninashukuru Reciter Evangelist Frederick Makoha kwa kuniandalia mapito ile nene nanyi siku ya leo. Na katika ujumbe ambao mliupokea siku ya leo, msikilizaji wangu, tunataka tujifundishe kuhusu watu wawili ambaye ni timu yetu ya siku ya leo, tajiri na Lazaro. Na ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Injili ya Luka sura ni ya 16 mstari wa 19 hadi 31. Na kabla sijasema chochote, nataka nisome kwanza tujue andiko linasema nini, na nataka nisome kwa Kiingereza na tena haraka haraka nitasoma kwa Kiswahili kwa msikilizaji wangu ili akaelewe kila jambo ambalo naenda kuzungumzia siku ya leo kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Injili ya Luka sura ni 16 mstari wa 19 hadi 31 inasema hivi: There was once a rich man who dressed in the most expensive clothes and lived in a great luxury every day. There was also a poor man named Lazarus, covered with sores, who used to be brought to the rich, rich man's door, hoping to eat the bits of food that fell from the rich man's table. Even the dogs would To come and live. The poor man died and was carried by the angels to sit beside Abraham at the feast in heaven. The rich man died and was buried. And in Hades, where he was in a great pain, he looked up and saw Abraham far away, with Lazarus at his side. So he called out, "Father Abraham, take pity on me and send Lazarus to dip his finger in some water and cool my tongue, because I'm in great pain in this fire." But Abraham said, "Remember, my son, that your lifetime you were given all the good things, while Lazarus got all the bad things. But now he is enjoying himself here, while you are in pain. Beside all that, there is a deep pit lying between us, so that those who want to cross over from here to you cannot do so, nor can anyone cross over to us from where you are." The rich man said, "Then I beg you, Father Abraham, send Lazarus to my father's house, where I have five brothers. Let him go and warn them, so that they will at least will not come to this place of pain." Abraham said, "Your brothers have Moses and the prophets to warn them. Your brothers should listen to what they say." The rich man answered, "That is not enough, Father Abraham. But if someone were to rise from dead and go to them, then they would turn from their sins." But Abraham said, if they will not listen to Moses and the prophets, they will not be convinced even if someone who were to rise from death. Nasoma kwa Kiswahili. Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31 inasema hivi, neno linasema hivi kwa Kiswahili. Palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana na ya rangi zambarau na kidani safi, na kufanya sherehe kila siku. Na mlangoni kwa huyo tajiri palikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro, ambaye alikuwa amejaa vidonda. Lazaro alitamani kupewa makambo yaliyoanguka kutoka mezani mwa huyo tajiri, na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja na kulamba vidonda vyake. Basi huyo masikini akafa, nao malaika wakamchukua wakamuweka karibu na Abrahamu. Na yule tajiri pia alikufa akazikwa. Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu, akainua macho yake akamuona Abrahamu kwa mbali na Lazaro karibu naye. Basi akaita kwa sauti, "Babu Abrahamu, nionee huruma, umtume Lazaro angalau achope ncha ya kidole chake katika maji, auburudishe ulimi wangu, maana ninateseka mno katika moto huu." Lakini Abrahamu akamjibu, "Kumbuka mwanangu, kwamba ulipokea mema yako katika maisha, naye Lazaro akapokea mabaya. Sasa lakini yeye anatulizwa, nawe unateswa. Licha ya hayo, kati yetu nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wanaotaka kuja kwenu kutoka huku wasiweze, na wanaotaka kutoka kwenu kuja wasiweze." Huyo aliyekuwa tajiri akasema, "Basi babu, nakuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja huku kwenye mateso." Lakini Abrahamu akamwambia, "Ndugu zako wanao Musa na manabii, waache Wasikilize hawa. Lakini yeye akasema, sivyo Babu Abrahamu, ila kama mtu atafufuka kutoka wafu na kuwaendea watatubu. Naye Abrahamu akasema, kama hawawezi kunisikiliza Musa na manabii, hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka kwenye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe ambao unatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, bali alikuwa wa karibu pamoja na familia ya Yesu, na aliandika huu ujumbe ili kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo ni mwenye nguvu, ni mwanadamu, tena ni Mwokozi. Na katika ukaribu ambao alikuwa nao, aliona mengi, alishuhudia mengi, haswa akisaidiwa na jamii ambayo Yesu Kristo alizaliwa ndani, ili akapata uwezo wa kuandika ujumbe kama huu ambao tunataka tusome siku ya leo. Friends, the book of Luke, St. Luke, was written to present an accurate account of the life of Christ and to present Christ as perfect human and Savior. The author was Luke, a doctor, a Greek, and a Gentile Christian. As we go through this book, let us not be confused with Lazarus, whom Jesus Christ raised from dead. John chapter 11. We are to Lazarus, who was diseased, poor, and beggar with a rich man. Lazaro huyu ambaye anazungumzia ni yule ambaye alikuwa mgonjwa, mwenye vitonda vitonda na maskini, na akawa muombaji, na tunazungumzia pamoja na yule mtu ambaye alikuwa tajiri. Na nilipokuwa nikisoma kwa unyenyekevu, msikilizaji wangu, najua ya kwamba ulikuwa unanifuatilia, na nataka niangalie katika hali hii na wewe uangalie katika hali hii ambayo tuliko sasa, na ujiulize swali ya kwamba mwisho wa ibada ya siku ya leo wewe utakuwa katika sehemu gani machoni pa Mwenyezi Mungu? Na jambo kuu, msikilizaji wangu, ambalo nataka nikuhimize siku ya leo ni kumaliza vizuri. Wacha tusiangalie mwanzo, nataka siku ya leo tuangalie utamaliza namna gani, na uwezo, nguvu, akili na hekima ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia msikilizaji wangu, kwa sababu hapa tunaona ya kwamba huyu tajiri na huyu maskini, tajiri alibarikiwa na maskini hakukuwa na chochote, na akaamua kwenda kule ndiposa akajiburudishe ili akamalize shida zake za njaa ama kiu cha umasikini. Lakini Biblia tukiifuatilia tunakuta ya kwamba hakukaribishwa katika meza ya yule tajiri, hakukaribishwa kwenye nyumba ya yule tajiri. Na tunaona ya kwamba Biblia inasema wakati yule Lazaro alikufa, alichukuliwa. So Biblia haijazungumza ikiwa alizikwa, inasema tu alichukuliwa. Kama alizikwa na roho yake ikanyakuliwa, hapo Biblia itasema. Lakini tajiri wanasema kwamba alizikwa. So kwa hao watu wawili, tajiri na masikini, masikini alichukuliwa na tajiri alizikwa. Na tunapoangalia katika somo letu Luka 16 mstari wa 19 kufikia 23, wanasema ya kwamba andiko takatifu linasema aliishi maisha ya kifahari, na huyu ambaye alikuwa mgonjwa na masikini akaishi maisha ambayo si mazuri sana. Lakini Biblia inasema kwamba wote mwishowe walikufa, na Nataka tuangalie, huyu amezikwa na huyu amechukuliwa. Katika maisha yetu kwa wakati huu tunapoishi kama Wakristo, matendo yetu ambayo tunatenda, wewe binafsi, kwa sababu unajijua jinsi Mungu amekubariki, jinsi Mungu amekuinua, na unajua vile hali ngumu ambayo unapitia, labda ni ya ufukara. Sijui wewe ukikufa kwa wakati huu na ule ufukara wako utachukuliwa ama utazikwa. Na wewe ambao umebarikiwa, kwa sababu sitaki nitumie neno tajiri, wewe ambao umebarikiwa kiasi, ukifa utazikwa ama utachukuliwa. Tuna mambo mawili ambayo tunataka tuangalie sana katika maisha yetu kwa unyenyekevu, kwa sababu hili ni jambo la huzuni sana. Biblia inasema huyu maskini akienda kule alikuwa anakula yenye inaanguka chini, hata umbwa zinakuja zinamlamba. Na haya mambo tunapitia on basis, we are seeing, we are passing through. Tunashuhudia yule mtu ambaye hajiwezi, ana shida mbalimbali, labda ni wa ukoo wako, labda ni rafiki yako. Huyo mtu anaendelea kuteseka na wewe unaangalia, umekaa mahali unaangalia. Hata umekaa hapa, tuna mtu katika familia yenu ama familia yako nyumbani, msikilizaji wangu, wewe uko mbali na yeye, lakini anateseka na unajua mateso yake, lakini una enjoy, you are enjoying yourself, you are living in luxury, and that very person is suffering katika njia moja ama nyingine. Nataka uangalie huu mfano ya kwamba wewe na yule mtu wakati wa mwisho mtapokelewa namna gani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia vizuri, wakafa, huyo akazikwa na huyo akachukuliwa na akapelekwa kwenye himaya ya Ibrahimu. Na tunajua ya kwamba wakati ambapo Yesu Kristo alikufa, makaburi ilifunguka na wale ambao walihubiriwa wakati ule na Yesu na wakaokoka wakaenda paradiso, na wakati huu wote wako paradiso na wanangoja kukuja kwa Yesu Kristo. Wewe na mimi siku ya leo Mungu akituchukua, it doesn't matter the type of death that will occur in our life, utapelekwa paradiso au utabaki makaburini. Na hii inategemea na jinsi unavyotenda ama unavyotekeleza matendo yako mbele ya Mwenyezi Mungu. It's just a simple things. Mtu amekuja kwa nyumba yako, chukua hata chakula kidogo, mpatie ale, atasema, ataanza kushukuru Mungu na ashukuru wewe na aende zake, hata ishi hapo, hata maliza, amekuja tu siku moja. Ni kwa nini tufike mahali yule mtu anakula vyenye vinaanguka chini na wewe you are feeling very comfortable, umekaa kwa meza unakula? Na haya mambo Yesu alikuwa anazungumzia Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo waliona kwamba yule mtu ambaye anajiweza huyu ndio ana haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na wale watu ambao wanateseka na ufukara ni watu ambao si watu wa Mungu. But now it is turning into opposite, ya kwamba yule ambaye anateseka, yule fukara ndiye ana haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na yule ambaye anajiona amebarikiwa na matumizi yake ni ya kuangamiza, yeye ana haki mbele ya Mungu. Ndiyo yule ambaye atalia ya kwamba weka maji kwenye kitole uje uniwekee kwenye ulimi wangu. Tunapoangalia wakati wa mwisho, imeandikwa kwamba itakuwa wakati mgumu, msikilizaji wangu, utakuwa wakati mgumu, wakati ambapo utasiaga meno, wakati ambapo utalia, wakati ambapo utaona your closest friends, even your enemy akienda kule juu mbinguni, akienda kulaki Yesu mbinguni, na wewe unabaki hapo ulimwenguni unasiaga meno, unangojea kuenda kwenye jehanamu. Let us not wait for hell. Tungojee mahala patakatifu kule juu mbinguni, ambapo malaika wanaimba nyimbo za kusifu Mungu wakati wowote. Yule tajiri alibarikiwa, lakini hakukuwa na siri ya kukuwa mkarimu. Msikilizaji wangu, tumekuwa watu wachoyo katika Yetu. Tumekuwa wachoyo hata kueneza tu neno la Mungu. Tumekuwa wachoyo hata kuombea tu mwenzangu ambaye ako na shida. Tumekuwa na uchoyo hata kusaidia jirani yako ambaye hawajakula kwa nyumba, haswa wakati huu ambao tumekumbwa na huu ugonjwa wa COVID-19. Watu hawaendi kazini, wenye walikuwa wanaenda vibarua hawaendi, lakini tunawaangalia wakiteseka, tunaangalia wakiumia. Je, siku ya leo mkichukuliwa, wewe ambao unakaa kwa nyumba yako unakula vizuri, ukifurahia, na yule jirani yako ambaye Biblia inasema love your neighbor anateseka, utaelekea wapi kwa vyakula vyako? Kwa sababu kule mbinguni hutaenda na chakula. Huyo tajiri hakuenda na mavazi yake yale mazuri, hakuenda na nyumba yake ile mzuri, hakuenda na meza yake na vyakula ambavyo alikuwa anakula vile vizuri. Amepatikana hapo motoni na anaungua. Na yule ambaye aliteseka, Biblia inatuambia hapa ya kwamba aliambiwa naye anakuwa comforted, eh? Anafarijiwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka msikilizaji wangu, sisi sote tufarijiwe na Mwenyezi Mungu wakati ambapo tutamaliza safari yetu hapa ulimwenguni. And it will depend na yale mambo ambayo tunatenda kama Wakristo. Kitu kidogo tu kinaweza kufanya mimi na wewe msikilizaji wangu tusirithi ufalme wa Mungu, na hicho kitu hakina maana katika ufalme wa Mungu. Vyakula na fedha na dhahabu havina maana katika ufalme wa Mungu, ila roho yako safi na mahusiano yako na Mwenyezi Mungu ndiyo itakufanya uwe na mahusiano ambayo Mungu atakulinda, atakubariki na atakuinua. Kwa sababu anatuambia hapa, ukiangalia Matthew chapter 8 verse 11 wanasema ya kwamba Gentiles will come all over and sit with Abraham, Isaac and Jacob in kingdom of heaven. Even wale, yani wale watu wa mataifa wote watakuja, watakaa na Ibrahimu na Isaka na Yakobo kule juu mbinguni, kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanaona kwamba wao Wayahudi ndio wana haki mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Yesu naye anawaambia hata wale watu wa mataifa pia nao watakuja kurithi ufalme wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie msikilizaji wangu, hata yule maskini ambaye anateseka, mimi na wewe tukimwangalia atakuja kurithi ufalme wa Mungu. Tukiangalia katika sura ya 24 mpaka 26 Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24 na 26 tunaona ya kwamba huyu tajiri ana shout, "Father Abraham, I'm in anguish." Yaani hapo katika mateso. Mtu ambaye alikuwa mtu wa kifahari, mtu ambaye amesema alikuwa anavaa vizuri, anakula vizuri, anasema ya kwamba I'm in anguish. Hata kwa wakati huu we are suffering, tunaumia, tunateseka. Na tunateseka kwa nini? Maybe tuna kitu ambacho hatujatendea Mungu hapa ulimwenguni ambacho hakitafurahisha Mwenyezi Mungu, na ndiposa mateso yameanza kuingia. Huu ugonjwa ukitoka, huu unakuja, hii shida ikikuja, hii inatokea, jambo ambalo hatukutarajia katika maisha yetu. Ndiposa unaona kwamba huyu analia ya kwamba ako katika mateso, na Abrahamu anamwambia kwamba wakati wako ulijiburutisha sana, eh? Ulijiburutisha sana, na huyu Lazaro naye akiwa kwenye shida, lakini saa hii Mungu anamfariji Lazaro. Msikilizaji wangu, ni ombi langu ya kwamba wakati wa kufarijiwa tufarijiwe mimi pamoja na wewe, tufarijiwe zote, tusiwe na yule ambaye atafarijiwa na Mwenyezi Mungu wakati wa mwisho, na tuwe na mwenye analia, either me or you, ambaye tunalia ya kwamba tunaumia, tuko katika mateso. Tujitayarishe ili wakati ambapo Yesu atakuja, zote tuimbe haleluya, hosana, tukirithi ufalme wa Mungu. Tukisoma Luke 6:24 inasema ya kwamba what sorrows await you who are rich, For you have only happiness now. Ni mateso gani ambayo utayaona wewe tajiri? Ni mateso gani ambayo utayaona? So Jesus Christ is warning us. Those who have been blessed, wale ambao tumebarikiwa, Yesu anatuonya ya kwamba ni mateso gani ambayo tutayaona, tutayapata wakati wa mwisho, unless we change. Na hii ni kitu rahisi sana, ni kutubu na kutoa ile roho ngumu ya uchoyo, na uombe Mungu akubariki na roho ya ukarimu, ili ukiona mwenzako wako na shida, chukua hiyo shida iwe yako. Be your brother's keeper. Ukiona ni mgonjwa, hata wewe just feel you are also sick, utamsaidia namna gani apate matibabu. Na huu ndio upendo ambao Mungu anasema ya kwamba tuwe nao, tusiwe wale ambao tunaulizwa, what sorrows await you who are rich, for you have only happiness now. Yaani mimi ni tajiri, nina furaha saa hii, yaani ninajiburudisha, ninajienjoy, ninajisikia kwa wakati huu. Lakini naulizwa ni nini ambacho tunangojea siku za usoni? Jina la Yesu lipewe sifa. Wapendwa, mahali ambapo mko, hata yule ambaye ako hapa, ene blessing ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, chunga vile utatumia zile baraka. Zile baraka ndizo zitakuweka motoni, ama zile baraka ndizo zitakupeleka paradiso. Ni wakati wako wewe mwenyewe kuamua ya kwamba hizi baraka ambazo niko nazo ninazitumia na kwa njia gani, zinanisaidia nini kupikana ili mwishowe nikarithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu ukiona jinsi ambavyo huyu tajiri aliishi na hali ambayo anapitia sasa, unakuta ya kwamba ni hali ngumu ambayo ni ya kuogofya, ni mateso ambayo hayana kipimo. Na sisi kama Wakristo, kazi yetu ambayo tunatumikia Mwenyezi Mungu kila wakati kunapokucha, we don't want to work in vain. Tunataka mwishowe zote tuimbe haleluya, hosana, tukilaki Yesu mawinguni, tukienda kuishi katika uzima wa milele. Wacha chakula kisifanye usirithi ufalme wa Mungu. Wacha fedha ambayo uko nayo ikufanye usirithi ufalme wa Mungu. Wacha kile kitu ambacho uko nacho kikufanye urithi ufalme wa Mungu. Tukiangalia Luka 16 mstari wa 27 na 31 mwisho, tunapata conversation kati ya Abrahamu na huyu Lazaro ambaye ni maskini, kwa sababu anaomba Abrahamu atume Lazaro aende kuonya ndugu zake watano ambao wamebaki. You see, amefika mahali ameona ingawa mimi ninateseka, lakini sitaki ndugu zangu ambao niliwacha nyuma wapitie kwa mateso kama haya. Lakini Ibrahimu anamwambia ndugu zako wako kule wanasoma, kwa sababu anasema hapo vizuri ya kwamba tukisoma hapa anasema ya kwamba basi akaita Baba Ibrahimu, nione huruma, mtume Lazaro angalau achome ncha ya kidole chake katika maji. Hiyo ni conversation ya huyo tajiri na Lazaro. Tena ukikuja hapo mwisho mwisho, anasema Abrahamu akamwambia ndugu zangu watano, anasema kwamba sorry, yule aliyekuwa tajiri akasema, basi babu, na kuomba umtume aende, atume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja kwenye mateso. Yaani amefika huko mpaka ameona kimeumana, mambo Yako, ili usiwe mmojawapo ambao utalia ya kwamba ulimi wangu unaungua, ukuje ukopoeshwe na maji. Usiwe umeenda kule wanaanza kusema ya kwamba ninateseka, enda ambia ndugu zangu. Huu ni wakati ambapo popote mlipo, tengenezeni fellowship, mkalihubiri neno, mkalisome neno, mkaombe Mwenyezi Mungu, mkatubu dhambi, kwa sababu siku ya kila mmoja wetu kuenda haijulikani, haijulikani. Na utakapoenda una nafasi ambayo hakuna mwenye utatuma aende kuhubiria wenye wamebaki. This is the right time, my brother and sister, wakati ambapo utatubu, wakati ambapo mtatengeneza ibada ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili siku yako ikifika unaenda salama. Tusiwe na malalamiko, tusiwe na excuse. This is the right time for you to repent your sin, ili siku yako ya mwisho ikifika, vile siku ya tajiri ilifika, uende tu salama kule juu, na Mungu naye atakuokoa, kwa sababu anamwambia kama hawatasikia hata mwenye amekufa akifufuka na aende, hawatasikia. Even Jesus Christ himself alihubiri, na hata wakati ambapo alikufa akafufuka, tuna wale ambao hawakuamini kwamba amefufuka. Tuna yale ambayo yamehubiriwa kumuhusu Yesu ambaye alifufuka, hatusikii, tungali tunaishi kwenye dhambi. Huu ni wakati wako wa kutubu dhambi zako. Huu ni wakati wako, ndugu yangu, dada yangu, msikilizaji wangu, wa kukaribisha jirani yako, wa kukula pamoja na jirani yako, wa kugawana kile kichache ambacho uko nacho na jirani yako, kwa sababu nakumbuka yule kijana ambaye alikuwa na samaki wachache na vipande vya mikate, wakati ambapo alipeana watu maelfu walikula, na kama anasema ni kidogo tu, ni yangu tu, mimi nilibeba nikule, wale watu maelfu hawangekula, kwa sababu Yesu Mwenyezi Mungu ana sababu na kichache ambacho amekupa. Share with others and God will multiply. Hakuna siku ambayo utapungukiwa ikiwa wewe ni mkarimu, because God knows that you are generous, and because you are generous you will lack nothing. Wakati msaada unatakikana, you will always kuwa kwa mstari wa mbele kupeana msaada. Mungu ndiye anajua mahali ambapo unatoka. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Kwa hivyo tusichukue kitu kidogo, kitu kadogo katika maisha yetu, kafanye hii safari ambayo tumeanza, msikilizaji wangu, tumalizie kwa shida, tumalizie kuzimu. Kile kitoko uko nacho, wacha kikufanye ukarithi ufalme wa Mungu. Ile fedha ambayo uko nayo kidogo, wacha ikufanye urithi ufalme wa Mungu, isikufanye uende jehanamu. Zile nguvu ambazo uko nazo, fanya kazi, tembea, hubiri Injili, sikufanye urithi ufalme wa Mungu, sisikufanye uishie jela. Ule uwezo wote ambao unao, ambao mimi sijui msikilizaji wako, wacha ukufanye urithi ufalme, usikufanye uangamie, uanze kuhangaika ukilia kama tajiri ya kwamba mara leta maji kwa kitole, mara enda ambie ndugu zangu. Hatutaki kuhangaika wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho tunataka tuimbe kwa furaha tukilaki Yesu Mungu. Na kule juu mbinguni hautaenda na mali yako, hautaenda na kila kitu, utaenda vile ulikuja hapa duniani. Tunaposoma, unaweza soma Acts chapter 18 verse 5, Acts chapter 18 verse 5, John chapter 1 verse 45, John chapter 1 verse 45, and John 11 verse 44 to 48. Utasoma, itakueleza wakati ambapo Yesu alikuwa anasema ya kwamba but if they did not believe Moses and prophets who spoke constantly of caring for the poor. Huh? Yaani ikiwa utasoma hapo nasikia hiyo mstari itakwambia Yesu alikuwa anasema hata kama hakusikia Moses ambaye alizungumzia vile unaweza Watu ambao ni wanyonge, wale watu ni masikini, aidha umasikini wa kiroho, umasikini wa vitu ambavyo vinatakikana kumfanya akae maisha mazuri. Wacha tukarimike, wacha tuwe wakarimu, na huu ukarimu wetu Mungu naye atatukarimikia, vile alisema ya kwamba he is comforting Lazarus. God himself, he will comfort us, wale ambao tutakuwa tumekufa tukiwa wakarimu, tukiwa tunaangalia hali ya wale watu ambao ni wanyonge miongoni mwetu. Tusiwe watu wa kufurahia wakati ambao watu ni wanyonge. Hata kama uko mahali ambapo uko, fikiria rafiki yako, fikiria adui yako, fikiria relative, ufikirie kwamba anafanya nini ili angalau naye aweke chakula mezani, ale akisifu neno la Mungu, jina la Mungu, ya kwamba Mungu ni mwema, amekula. Ninapomalizia ndugu zangu, ukarimu ni kitu cha maana. Ukikarimu, ukiwa mkarimu, utakarimiwa na wengine, na ukiwa mchoyo, nawe utakufa bila kukarimiwa na mtu yeyote. So let us be generous in our life. Fellow listeners, in conclusion, fellow listeners, the Pharisees considered wealth to be a proof of a person's righteousness. Jesus Christ startled them with this story in which a deceased beggar is rewarded and a rich man is punished. The rich man did not go to hell because of his wealth, but because he was selfish, refusing to feed Lazarus, take him in, or care for him. The rich man was hurt-hearted in spite of his great blessings. The amount of money we have is not as important as the way we use it. What is your attitude towards your money and possession? Do you hoard them selfishly, or do you use them to help others? Please, my dear brothers and sisters, my dear listeners, take wise decision now to escape this severe punishment for the sake of our heavenly kingdom. May God bless you all.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Hilo neno limekuwa neno nzuri ambalo limetuhimiza mimi na wewe ya kwamba tutamaliza aje maisha yetu tunayoishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba sisi wote tukang'ang'ane kumaliza vyema, kama vile mwimbaji alivyoimba akisema ya kwamba Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Kwa hivyo tumefundishwa mambo mengi pale, jinsi Lazaro na tajiri. Kwa hivyo hasa jambo kuu ni kwamba tusiruhusu mambo ya ulimwengu sikatuzuie kurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu, kama vile tajiri alivyokuwa na mali mingi akafurahia maisha yake katika ulimwengu, lakini mwishowe alimaliza vibaya. Kwa hivyo msikilizaji, mahali uliko, huenda uko katika hali unang'ang'ana maisha kama vile Lazaro alivyokuwa aking'ang'ana na maisha, lakini mwishowe tukiendelea kuweka tumaini letu katika Mwenyezi Mungu tutamaliza vyema kama vile Lazaro alivyomaliza vyema. Kwa hivyo hilo neno likaweze kusaidia wiki hii tunapoendelea kungojea Mwenyezi Mungu katika maisha na hali tunayopitia. Waje hili neno likawe la baraka, likawe himizo kwako na ukatende sawasawa jinsi hilo neno limekuhimiza siku ya leo. Kwa hivyo tunapoendelea tunashukuru mchungaji kwa ajili ya hilo neno, na zaidi mno Mwenyezi Mungu kumpa hilo neno, ili ya kwamba hilo neno limekupata katika nafasi iliyo nzuri, na najua kwamba utazidi kutafakari haya maneno na ukatende sawasawa naye mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kabla niombe, mahali uliko pia tunashukuru kwa ajili tulipowahimiza ya kwamba ukiwa Mungu amekuwezesha ukapata fedha kidogo kwa ajili ya kusaidia na kuendeleza kazi yako Mwenyezi.
Chochote. Ni Mungu atazidi kuinua katika kiwango kingine, ili ukipata pia ukazidi kusimama naye kazi yake Mwenyezi Mungu, na itakuwa vyema. Na pia ni kuwahimiza tu ya kwamba maybe mahali uliko hukuweza kufikia treasurer wetu, hukuweza kupata nafasi, na wakati huu pia ukiwa una uwezo umepata nafasi ya fedha kidogo kulipa sadaka, fungu la kumi na mambo mengine yote, ukiwa haujafikia treasurer, pia tunazidi kuwaomba ya kwamba ukipata nafasi ya kuja hapa kanisani kuanzia kila siku saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchungaji huwa anakuwa hapa. Ukiwa una uwezo wa kufika hapa, pia unaweza leta fungu lako la kumi, sadaka, ili ukamkabidhi mchungaji wetu, naye atawasilisha na pia mtaomba pamoja na yeye. Kwa hivyo ni ombi langu tu ya kwamba ukipata nafasi pia ya kufika hapa kuanzia kila siku saa 3 utapata mchungaji. Kwa hivyo ni kuambia tu tukazidi kusimama na kazi yake Mwenyezi Mungu, na Mungu wetu atazidi kutuinua na kutubariki. Kwa hivyo wacha tunapoendelea, tunapofika kikomo cha ibada ya siku ya leo, tunashukuru kwa nafasi yako na muda wako kujinyima ili ukaweze kumpa Mungu nafasi ili ukaweze kufanya ibada na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nitachukua nafasi hii pia nikaweze kuomba pamoja na wewe ili tukaweze kukamilisha ibada ya siku ya leo. Wacha tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu umejaa huruma na upendo. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya hili neno ambalo limekuja katika nafasi iliyo nzuri. Wengi wanapopitia maisha magumu, wengi wanapopitia mateso katika hii hali, kama vile Lazaro alivyopitia maisha magumu, lakini mwishowe alipoweka tumaini lake kwako aliweza kupata ushindi. Na sisi wote tunaweka tumaini letu kwako ya kwamba Mungu wetu, hali tunazopitia Mfalme, kama ulimwengu, kama taifa, kama familia, kama kanisa, Mfalme, tunajua kwamba tutaweza kupata ushindi mwishowe. Mfalme Jehova Nisi, tunapoendelea tunaweka tumaini letu kwako ya kwamba hata hii jangwa linapozidi kuinuka kila siku ujao, Mfalme, hakuna jambo ambalo huwezi kulitenda Mfalme. Asubuhi ya leo hakuna jambo ambalo Mfalme hujawahi litenda yenye mwanadamu hawezi, Mfalme wewe unaweza. Mfalme, tunazidi kuombea kila familia, mataifa yote, ya kwamba ukaweze kuwapa tumaini la kuishi tena. Mfalme, hata wakati huu tumekuwa na ibada ambayo ni ibada takatifu mbele zako. Mfalme, tunapofika kikomo cha siku ya leo tunasema tu asante. Naweka wiki ambayo iko mbele yetu mikononi mwako Mfalme, ukatuinue, ukatukinge na maovu yote, kwa kuwa wewe ni Bwana. Uinuliwe na upewe sifa katika pendo la Yesu, naomba na hata kuamini.
Amen.
Na Mungu akazidi kuwabariki hata wakati mwingine tutakapopatana, Mungu akawatende mema.